Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mtazamaji wa Dot Connect TV, leo tena ni siku nyingine ambayo tunakaribisha kwenye kipindi chetu, na kwenye mitambo leo uko nami Mwalimu Joseph kutoka Dot Connect TV, na pamoja na mimi tuko na mzee wetu ambaye atajitambulisha kwa majina yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watazamaji wa Dot Connect TV wanataka kukujua wewe unaitwa nani na unasali dhehebu gani?
Naitwa Esube Ehaha, jina nani zebu yangu ni 34e Kadafu.
Asante sana. Mtumishi wa Mungu ni mwinjilisti katika dhehebu la Kadaf na ni mtumishi wa siku nyingi, na ndio maana tumekuja kama Dot Connect kuongea naye ili tupate kupokea vitu kutoka kwake. Watazamaji wetu wakati mwingine wanatuuliza, wanaposikia mahubiri yako kuna neno ambalo unalisema mara nyingi kwa lugha ya Kifaransa, kila mtu ajikontrole. Sasa hawajuaji kama wanataka kusema wajikontrole nini.
Sawa. Huwa ni mimi nasema hilo neno kwa kuwa ni Kifaransa. Kiswahili wanasema ujioji maishani mwako mote, tangu asubuhi mpaka jioni, nimezungumza nini, nimetenda nini kisichompendeza Mungu wako. Maana ikiwa unataka kwenda mbinguni, lazima uzishike amri.
Leo utaratibu wa dunia unaonekana hauko kwenye utaratibu mzuri kiroho. Je, wewe unaweza ukasemaje?
Hivi tuko mudalili za siku za mwisho. Maana mtumishi wa shetani alisema ya kwamba huu mchezo tunaucheza huko mbeleni utaingia kanisani, wataucheza. Na leo hii watoto wetu kama vile kwaya wanacheza na wanasema wanamchezea Mungu. Kumbe ile ile unabii wa shetani unatimilika.
Ndio, watazamaji wanasikia umesema mtumishi wa shetani. Inaweza kuwa huyo mtumishi ambao unamuita wa shetani alikuwa nani na ulikuwa mwaka gani ambao walisema maneno hayo?
Huyu mwaka ulikuwa mwaka wa 82 hivi. Nipo katika inji ya Kindu. Kutoka Kindu kuhubiri, nilisikia huyo bwana amesema hili neno. Ujioji maishani mwako mote, tangu asubuhi mpaka jioni, nimezungumza nini, nimetenda nini kisichompendeza Mungu wako.
Mpendwa mtazamaji wa Dot Connect TV, tulikuwa tukiongea na mwinjilisti kama alivyojitambulisha kwa jina la Esobe ambaye ni mshiriki wa kanisa la Kadaf. Kwa machache hayo tulitaka tukushukuru kwa sababu maswali yako ili tupate kuyajibu. Asante sana, usikose ku like na ku comment kwenye page yetu ya Dot Connect TV. Asante sana.